Let's talk about the FKFPL. The other day you unveiled the new board. First of all, kuna watu wengi wanauliza kazi ya hii board specifically itakuwa nini? Watakuwa na run league independently ama ni board yenye iko chini ya FKF na watakuwa na pesa zao tofauti ama itakuwa chini ya FKF?
So tuelewane vizuri kwanza. Rights za football, za ligi za football, ligi zote ziko vested kwa FKF. Tuko clear. Kisoma article 81 ya FKF constitution iko very clear. Rights zote za mpira, mpira yoyote organized under FKF, under FIFA, under CAF, ziko na FKF. FKF NEC in its meeting 2 weeks ago iliratify vitu zote tuko tumefanya na ikakubali kwamba tuweke committee inaitwa Premier League Management Committee. Hiyo committee kazi yake ni kuoversee daily running ya Premier League. Alright? So tuko na contract, as you know, BetKing Premier League, Star Times na Milele FM. Hizi contracts tulizisign pamoja na hizi clubs. Nilihakikisha kwamba nimewa involve so that tuende pamoja. Okay? Na tumesema hii committee mambo ya pesa itaendesha, mambo ya kuhandle viwanja na fixtures na nini. Sasa kuna league manager yuko pale seconded to them, but because committee haiwezi employ, ni FKF inaweza employ. So hawa ni employees wa FKF. Committee ni committee inaendesha mambo yao, lakini iko kwa umbrella kubwa ya FKF. Okay? Watakuwa na bank account yao. Pesa zikilipwa, pesa za league tunawapea, wanalipa maref, wanalipa expenses, tunaendelea. We're looking for two things: clubs to get their money na fairness kwa league. Anything else ni story. Hawa jamaa waliendesha company 17 years, walifanya, kuna time waliendelea vizuri juu ya SuperSport. Alright? SuperSport ikaenda, wengine wakatublame ati tulifukuza SuperSport. Unajua story vile iko. Sisi tumekuja na $3.3 million kwa meza kabla waanze. Tunasemaje? Clubs, 14 clubs. Kwanza 18 clubs zisha sign undertaking ya BetKing Premier League. Na vile unajua tuliwapatia half a million each already. 14 of them wamesign undertaking ya Star Times by today. Bakia ngapi? 4. Gor Mahia, Zoo Kericho, Ulinzi, no. And Mathare, Kakamega alisha sign. Mathare, Ulinzi, Gor Mahia and Zoo Kericho. Friday itakuwa na opening ceremony. Saturday tapiga ball kwa TV for the first time in 2.5 years. In more than 2.5 years, in 3 years, we will play on TV live on Star Times. The BetKing Premier League will start.
Na tukizungumzia kamati ya PMC, before hiyo kulikuwa na ile transition committee ilikuwa inaongozwa na Eric Oloo na baadhi ya wengine. Je, watu wengi walisubiria kwamba Eric Oloo ndiye ataongoza hii kamati nyingine. Ni nini haswa kimesababisha ama kimeshawishi wewe kuunda kamati nyingine na wale ambao walikuwa kwa transition committee hawako kwa kamati hii nyingine? Alafu pia kuna siasa, kuna baadhi ya klabu ambazo tayari zinapinga hii board, zinataka ligi iendeshwe na independent board.
Na kampuni.
Exactly.
Wacha nikuelezee, my friend. Nimeanza kukuelezea rights ni za nani na umeshika hiyo.
Yeah.
Secondly, committee ni ya nani? Inatengenezwa na nani? Na FKF NEC. Ile committee ilikuwa transitional. Hii tuko nayo sasa transitional, my friend. Hii ni proper committee, iko na mandate ya miaka 4. 4 years. Imechaguliwa na NEC.
NEC ikaweka in place. Alright? Sasa kuanza kudiscuss mbona nani hayuko, mbona nani hayuko, I think ni mastori. The thing is, tuko na chairman Azu Ogola amechaguliwa na NEC. Tuko na members wa saba wako na roles. Wenyewe wameunda kamati zingine kwa sababu wamepewa hiyo power na NEC. Kamati za kuendesha mambo yao, security, leagues and competitions, finance, wametengeza na washaanza kazi. Okay? Individual wenyewe umewaona, na kila individual ako na right yake kwa hii Premier League. So leo mtu yote ako na hiyo capability anaweza kuwa chairman wa hii ligi. Tumeshasonga. Monday, Tuesday, Wednesday tunapanga broadcasting, tunapanga COVID-19 tests, tunapanga kila kitu so that by 28th tuko ready kuenda. Kuna hawa wanne wameamua hawata sign. Ni sawa tu. Sijui watacheza ligi gani. Juu hakuna ligi ingine. So mimi nangoja wakisign, pesa ikilipwa, sisi tunawapea pesa tunaendelea. Kama hawata sign, mimi naona ni kama wataenda kutafuta league.
So kama Gor na Mathare na Zoo ambayo inaongozwa na wakili wako Ken Ochieng na hiyo club si wakili wako sasa tutazungumzia hayo, lakini kama Gor hawatakuwa wamesign hii, ina maana kwamba hawatakuwa kwa ligi next week.
Sio wakili wangu. Hawatakuwa kwa TV ya Star Times. Na itakuwa ngumu pia wao kucheza na Posta Rangers. Kwa sababu Posta Rangers wako na deal. Watachezaje na mtu hana deal? Unaona mahali inakuwa shida. Klabu 14 ziko na deal. Klabu 4 hazina deal. Umeelewa? Sasa wewe kama wewe ni Mathare, utachezaje na Sofapaka? Na Sofapaka wako na rights wanafaa kufulfill. Na wewe hauna, watakubaliaje kucheza na wewe? Umenipata? Naona ikiwa ngumu. Lakini unajua pia hao ni majamaa wako na wisdom. Labda wana wisdom nyingine, tutaona. But sisi tunatarajia watakuja bado, wata ingia kwa ratiba ya ligi imepangwa na FKF, kwa sababu ratiba ni moja sasa. Kuna komiti inaendesha ligi, watafuata matakwa yale yamepeana, kwa sababu ni obligation kwao kama members. Ukienda usome article 81 ya statutes zetu iko clear. So hapo ndo tuko kwa hiyo ligi na sisi tunasonga. Ni funny sana. Ile kampuni yao ile sijui inaitwa nini, ile company haikuwa na pesa 2.5 years. If anything nasikia haikuwa ilipa employees miaka 2. Sasa wanataka kuturudisha huko. Marketing ya ligi ilikuwa shida. TV hatukuwa nayo. Sponsor, sasa tumeleta sponsor, tumeleta TV, tumeleta radio, haikukua. Lakini wanataka bado kutuambia mastori. Ni majamaa wa mastori. Sasa sisi hatuko mastori.
Ligi kupelekwa 28th ilikuwa ianze leo Friday, ikapelekwa next weekend. Ni nini haswa ilichangia?
Tuliona kwamba kuna mambo mengi hatukuwa tumefanya. Broadcasting, kuna vitu mingi za kuput together. COVID-19, kuna vitu mingi za kuput together. Hatukuwa tumekuwa tayari. Na pia tulikuwa tunataka kujipatia muda. Hawa watu wanakataa kusaini. Pia tuwapatie wakati pia na wao tuwasikize. Kwa sababu ni vizuri ukiwa kiongozi kupatia watu muda. Muda ukafika, wamekataa, sisi tumeendelea.
Kando na ligi, tuzungumzie timu ya taifa ya Harambee Stars. Ilikuwa Comoros, kapigwa hapa nyumbani tukasare, na mashabiki wengi wamekuwa na mwonekano na maoni tofauti kuhusiana na mkufunzi Jacob Ghost Mulee haswa baada ya kupoteza mechi hiyo. Kwanza, unadhani kwamba Kenya bado ina nafasi ya kufuzu AFCON?
Ina nafasi, sio nafasi rahisi, nafasi ngumu, lakini ipo. Kwa football huwezi jua nani atafungwa, nani hatafungwa. Togo wanaweza enda wakafunga Comoros. Togo akifunga Comoros, tucheza na Egypt hapa tuwafunge, tumeingia 6 points. Kutoka hapo tunaweza cheza na Togo away tukapata point 3. Ni ngumu lakini inawezekana. Nasema hivi, project ya national team ni project kubwa sana. Nafikiri nikiongea nikimvumbua mkufunzi nilisema ako na tournament 3. Na tukumpa matakwa na maslahi lazima afanye nini? Kwa sababu kumbuka tulikuwa tushachukua draw na Egypt na draw na Togo tayari. Na ilikuwa ishaisha.
So for me, tumeanza kazi tena ya kuunda hii team. Kwa sababu ukiangalia pia kuna generation ya team that is passing. Na wakati whenever generation ina pass na ina age, kuna kuwaga na dip kwa team. Na ni normal. When I won in 2016, tulienda Guinea Bissau. Tukafungwa away na tukafungwa home. Comoros, coach wao ako kuanzia 2004. Na siku zote wanakuwaga mwisho kwa group. Isipokuwa huu wakati. Unaona? Kila kitu inahitaji muda na kazi. Na hiyo kazi sina doubt tutaifanya. Tuko na qualifier mbili, tunaweza fungua na Egypt, tunaweza funga Egypt hapa Kenya. Hizi fixtures zinachezwa double fixture on every window. So ni fixture zina uzito. Na uliona vile tumecheza, ukiangalia hatujachukua chances. Our best player hakuwepo. Kuna reason nyingi, lakini reason tu ni football vile nimekueleza. Muhimu ni tunaipangaje. Vijana wako sawa, wamepata pesa zao, wamepangiwa vizuri, wametulia, hawana maneno. Hiyo ndio kazi yetu. Alafu sasa kocha afanye kazi, turekebishe mahali haikwenda sawa, turekebishe tena na tena ndo tuende.
Na tukizungumzia kwamba Ghost ana tournaments tatu, ndio amekuwa maneno yako hata wakati ukimfungua.
Yes.
Je, kuna shabiki ambaye atajiuliza mahali kama ako na tournament tatu, hii ina maana kwamba hata akipoteza mechi tano mfululizo au sita bado atasalia? Na je, kuna exit clause iwapo hatafikia ya malengo ya Harambee Stars?
Unajua national team ni property, iko na emotions. Na nimekueleza Comoros wao wamekuwa wakifungwa kwa miaka mingapi sasa? 16. Umeelewa? Sio kusema kwamba kocha akikosa kufanya vizuri atatolewa, lakini ukiangalia mechi ya Komoro alafu kwa mechi yake ya pili, unless wewe uko na wazimu. Lakini Wakenya unajua ndio kazi nilichukua, ndio maana nilichukua na nitaifanya. Tutafanya decisions kulingana na best level yetu. Every time muhimu ni tuendelee kuimprove, tuendelee kuimprove. Tuko na World Cup qualifiers June, tuko na 2023 qualifiers immediately after AFCON next year. Kwa hiyo tuko na job ya kudu na tunataka tumpe nafasi acheze mechi zake. Kimanzi alikuwa ni miaka ngapi? 2.5. 2.5. Kimanzi alikuwa kwa AFCON, ndio mnasahau. Unaona? Kwa hivyo tumpe muda wake, tumwombe Mungu aperform vizuri, alafu tuendelee. Mambo ya siasa ilisha, lakini tu expect every time Harambee Stars ikifungwa
Mashabiki
utakuwa na maana, ni kawaida, ni football. Tukifungwa na Egypt na Togo both, unanipata? Results hazina guarantee. South Sudan wafunga Uganda hapa, clean goal, game finished, 1-0. South Sudan 1, Uganda 0. Umeona Zimbabwe wakidraw 2-2 na Algeria. Football ni kwa kiwanja. Tupatie hii team support, tumpatie huyu kocha. Huyu ndio kocha wa hii generation, yule ashaenda Cup of Nations. Hao wengine bado tumewapa nafasi, hawajatimiza. Tumeleta pia mzungu amefanya, tukaona huyu mzungu tunaweza sisi na sisi kufanya hii kazi. Sasa tuifanye, tuone vipi.
na.